Okay, mambo vipi kama kawa kama dawa, mimi hapa naitwa Waraga, nikaribisha tena kwenye YouTube channel yetu ya Kumekucha Media. Make sure umesubscribe na umegusa alama kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Leo niko na mimi namuita mkongwe kwa sababu tangu niko mdogo naangalia uchekeshaji wake kwenye movie za serious, lakini ameswitch sasa hivi anapiga kwenye amedili kwenye upande mmoja. So na maswali kadhaa tu, sio mengi, ili simchoshe kwa sababu yuko kwenye jambo la Ringo Macintosh anaitwa anaoa. Sasa kwanza tuanze na hapo. Mambo vipi bro?
Mambo ni poa ndugu yangu.
Unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha sana na nafurahi sana kwa ujio wako.
Nashukuru sana. Nakumbuka kuna kitu kimoja ambacho natamani kujua. Umekuwa ni mtu ambaye unakuwa yani unakuwa unaguswa sana na baadhi ya vitu. Nakumbuka alikuwa ni Zimu, alikuwa anaumwa. Kuna clip yako uliongea sana kwa uchungu.
Hata ya Eliki pia wakati tuko Mwanza pia kwenye msiba pia tuliongea kwa uchungu.
Yes. Leo nakuona kwenye jambo la Ringo. Ringo anaenda kuoa. Unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha, alafu pia nafurahi kwamba hata nyinyi waandishi mnaona jinsi gani ninavyopambana na ninavyoumia katika matukio. Lengo kubwa ni jinsi gani kuona kwamba wanataasisi wenzangu, makomedian wenzangu, wachekeshaji wenzangu wanafanikiwa kupitia kauli yangu au kupitia kwa kile ambacho mimi kinaniumiza. Yeah.
So kwenye swala la Ringo, jinsi mlivyoweka design kama inaweza ikawa tofauti na vile watu ambavyo wanafikiria kwamba kwa nini harusi imeitiwa waandishi wa habari na kwa nini inakuwa kama tour. Why?
Lengo kubwa nadhani hata kwenye press tulizungumza, kuna wengi wameoa katika taasisi za wachekeshaji. Lakini asilimia mashabiki wetu wengi wakawa wanalalamika, wanatoa maoni yao, oh, kwa nini mnafanya kimya kimya, sisi ndio mashabiki wenu, kwa nini hamtujulishi? Tatizo liko wapi, kuna nini? Mwingine anakuambia na sisi tutoe mchango wetu wa maneno, mchango wetu wa ushauri. Mwingine jamani, mimi labda niko zangu labda mkoani nataka nitume mchele, sio nitume vipi? Tukaona kwa sababu bila wao mashabiki sisi hatuishi, kwa sababu sisi asilimia kubwa wasanii tunategemea mashabiki. Tukaona basi kwa sababu shida yao ni hiyo na wamezoea kutuona tukiwa na matatizo labda msiba au mtu kuumwa, ndio tunawafikishia ujumbe. Tukaona basi tuanze na hili la Ringo pia nao tuwashirikishe ili wasione tunawaweka mbali na sisi. Hilo ndo kubwa, kuwaweka karibu na kuona kila hatua tunayofanya kupitia yale tunafanya sisi kama taasisi ya wachekeshaji Tanzania.
Experience ilikuwaje siku ambayo Ringo amekaa na ninyi kwenye kikao anamwambia bana, sasa mimi nataka nivute jiko?
Unajua swala la kuoa ni swala ambalo tofauti sana. Na ndio maana naambiwa kwenye maisha kuna kwenye, ndio maana naambiwa kwenye maisha kuna sherehe tatu. Sherehe ya kwanza kuzaliwa, sherehe ya pili kuoa, sherehe ya tatu kufa. Kwa hiyo hata leo mtu akwambia bwana mimi kuna mtu fulani kafa, utamuuliza mara tatu, wewe kafa kweli? Kafa kweli? Huwezi kuamini. Kwa hiyo hata Ringo alivyokuja kututetea bado tukamuuliza unaoa kweli? Unaoa kweli? Kwa sababu ni jambo ambalo ni kubwa. Alivyotuambia ya naoa, tukamwambia basi hamna tatizo, taasisi ipo na taasisi imeundwa kwa ajili ya sisi wenyewe wanachama, tunalibeba.
Hii idea ya kufanya hivi nani kaitoa?
Hii idea imefanywa na chama kwa sababu sio mara ya kwanza. Yep. Ila tu mwanzo tulikuwa tunafanya katika mtu kuumwa, labda mtu kufa, lakini kwenye harusi kwa sababu kulikuwa hamna alooa mara kwanza, tukasema kwa nini iwe kwenye shida tu na kwenye furaha pia tuwe pamoja.
Safi. Sasa tutoke sasa twende miaka 2005 nadhani tayari ulikuwa ushaingia kwenye
2001, 2005, 2002.
enza Johari.
Ya, alafu rudisha tena miaka mitano nyuma mingine.
Sasa kuna style moja ambayo nadhani utakuwa umekutana nayo TikTok unatembea, ile ulikuwa unashangaa Kanumba ulivyompa taarifa ya kuhusiana na Johari.
Yep. Yale ile ndo amerudi, mimi namkuta nipo sebuleni na mama yake, nipo na madaftari yangu, yeye anarudi kaficha maua, akaja kuniambia mkono, sipo tena, nikapiga ile shit.
Unaweza ukarudia kufanya vile.
Ans. Nimekuja na mambo haya matatu. Kwa nini hujielewi? Unamng'ang'aniaje mwanamke asiyokupenda? Ukiangalia mwanamke mwenyewe ana maipsi ya tumbo.
Crazy.
Ansi akaniambia mkono, hata useme nini, nampenda sana Johari.
Yeah.
Vingereza vilikuwa vingi.
Ambavyo ni broken.
Broken, yeah, broken.
Lakini tasnia imekuwa na najaribu kuwaza kwa nini wewe uliamua kuswitch.
Yeah.
Kwa nini uli switch sasa kusema okay, sasa hivi ngoja ni deal na comedy. Siwezi sasa hivi sikuoni hata kwenye movie za serious.
Mimi toka nimeanza hii sanaa, mimi nipo kwenye uchekeshaji.
Yes.
Ila kwenye series nikopo naitwa, hata ukiangalia hata kwenye ile Johari mimi nimecheza mimi nachekesha. Umeona, ila tu nikakutana na watu ambao wapo katika series za userious. Kwa hiyo mimi nacheza vyote vyote. Mimi ni kilaka au mimi kama nywele. Popote nipo.
Kama nywele
Popote nipo. Nabadilisha majina tu.
msemo ni mingi sana kwa watu wa comedian. Waga mnapata mtaani au ni vitu ambavyo sometimes inakuwaje vinatokea?
Kuna vingine mnapata mtaani, kuna vingine ni kichwa tu. Kinakaa kinafikiria nije na kitu gani kipya, mtu anakuja nacho.
Unahisi kipindi kile ambacho unashiriki kwenye zile tamthilia, kwa sababu mara nyingi ulikuwa unashiriki kama karakta ya kuwa mtu wa getini na vitu kama hivyo, na ulikuwa na mashabiki wako wengi sana.
Yeah.
Unahisi kwamba kile kizazi sasa hivi akikufuatilia sasa hivi vile ambavyo unafanya?
Na ndio maana mpaka leo mkono mkononi nipo. Kwa sababu nina jopo langu ambalo nishatoka nao toka 2002 huko 2010, 2005 mpaka leo wananifuatilia, mpaka leo niko nao na mpaka leo nipo mkono mkononi, naendelea kubaki pale pale nilipo.
Yes.
Nashukuru Mungu wanaendelea kuniheshimisha na heshima yangu inaendelea kuwepo. Yaani niko nao, hawajawahi kuniacha.
Bongo Movie kwa ujumla, wewe ni msanii mkongwe sana, una siri nyingi kwa sababu unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao wameitengeneza hii Bongo Movie ambayo tunaiona hapa leo. Unahisi ni kitu gani ambacho kimepungua kinaweza ikawa kinapunguza labda radha na heshima ya tasnia nzima, au kimeongezeka kinaleta manufaa kwenye tasnia nzima?
Mimi nasema kimepunguza radha kwa sababu unajua wasanii wa zamani walikuwa wanaishi maisha yao ya harithi, ya ukweli, yani reality. Yaani ukikutana na mtu, ukutana na mtu kiukweli. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi wasanii wengi wana overact, yani waongo sana. Yani unaweza kumkuta mtu leo hii anaujiwa hivi, anatangaza maisha yake, lakini ukija kumfuatilia pembeni maisha yake ni tofauti aliyofanya. Kwa hiyo unavyokuwa unazungumza, ndio maana unakuta hata serikali pia imetupa kodi nyingi kwenye mambo yetu ya kazi zetu, sijui ukalipie hiki ukalipie hiki ukalipie hiki, kwa sababu ya sisi wenyewe wasanii. Utamkuta mtu anahojiwa anakuambia mimi kwa movie moja nikifanya nauza milioni 200, kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo serikali wakakaa wakaona movie anauza milioni 200, hapa kuna hela. Jamani, pelekeni kodi nyingi. Mwisho wa siku tunaanza kulalamika, oh jamani serikali, rais, tunaomba.
Tuchukue kodi hapa.
Tunaomba nini? Wakati wenyewe ndio mmesababisha.
Hii hali ambayo tunaiona sasa hivi ya mitandao ya kijamii ingekuwa ndo kile kipindi ambacho wewe unatoka na ile kasi ya Bongo Movie, unahisi sasa hivi Bongo Movie yetu ingekuwa imefikia hatua gani?
Ingekuwa mbali sana, lakini tunasema kwamba kila kitu kwa Mwenyezi Mungu kina wakati wake. Na ndio maana kipindi kile tulikuwa na watu wetu, mashabiki wetu, na kipindi hiki tuna mashabiki wengine. Kwa hiyo lazima vitu vinakuwa vinabadilika. Japokuwa sasa hivi watu wanapata vitu kiurahisi zaidi tofauti na mara kwanza. Lazima uende Kariakoo, lazima ukae kwenye TV saa 2, lazima usifanye nini na nini, kwa vitu vile tofauti.
Mkono ulikuwa star, kipindi hicho hatuna Instagram wala Facebook. Leo kuna Instagram na Facebook. Unahisi hii mitandao ya kijamii kuja kwake imekuongezea nini?
Ninachomshukuru Mungu, mimi ustaa wangu nimeutengeneza kipindi hakuna mitandao. Kwa hiyo ni ustaa ambao lazima nipendwe, lazima nisisaulike, kwa sababu kila mtu niko nyumbani kwake kwenye CD. Ustaa sasa hivi mwenye simu hakujui, mpaka mtu awe simu ndo anakujua. Ndio maana kuna mtu mwingine wa online ukimchukua hapa, naweza kumwambia bwana mchukue nipeleke naye Geita, Mapolini huko. Utashangaa ajulikana, anaonekana kama hivi ni bodyguard wangu. Lakini mimi nitaitwa mkono mkono kwa sababu kipindi chetu ilikuwa ukiwa star umekuwa star kweli. Sio tofauti na sasa hivi.
Kuna kitu chochote ambacho wewe kinakukera kutoka kwa hawa ma content creator ambao wako sasa hivi hapa?
Mimi kinachonikela wa sasa hivi kwamba wanafanya vitu vingi ambavyo sio vya ukweli, yani wanaongopa sana. Hivyo vitu kwa kweli mimi sivipendi yani. Na napenda pia wanavyoandika waandike vile vitu ambavyo vitaishi kwenye jamii. Usiandike kitu ambacho mtu akiangalia muda huu kamaliza akina thamani tena, unakuwa kama bigijia, yani mtu akakutafuna umeisha radha mnaondoka.
Comedian ni wengi, lakini nimemwona Dullvani yupo kwenye crew yenu na ni kijana tuseme ni chipukizi naye, sio kizazi chenu by the way. Imekuwaje akashawishika kuingia kwenu na ni vigezo gani ambavyo wenyewe mlizingatia mkasema okay, kutokana na hivyo basi njoo tu join hapa?
Dullvani nahisi alizingatia akaona kwamba hii taasisi ni watu wenye umoja na wenye ukweli. Na hii sio kwa Dullvani tu, tunawakaribisha wote wote, uwe mwanamuziki, mwana soka wa mpira, sijui nini nini. Kikubwa tu uwe umesajiliwa kihalali na Baraza letu la Sanaa kitaifa, basi tunakupokea, hatubagui sisi. Yeah.
Safi sana.
Yep.
Ni kitu gani ambacho unahisi hapa tangu nimeanza kuuliza maswali, unahisi umekijibu kwa makosa?
Hakuna nilichokijibu kwa makosa, vyote nimejibu vizuri kwa sababu ulichoniuliza ndio nilichokijibu.
Na maswali ya yes au hapana. Yes or no.
Yep.
Swala la kwanza, mkono umeoa?
No.
Mkono thamani yako imeshuka?
No.
Unatamani kuwa mwanasiasa?
No.
Una kampuni ya movie?
Mkono Film, nenda YouTube andika Mkono Film utaipata.
Ushawahi kudhulumiwa?
Yes.
Ushawahi kusalitiwa na rafiki yako?
Yes.
Ni kitu gani ambacho huwezi kukifanya katika maisha yako ya sanaa?
Kumdharau mtu.
Wow.
Yep.
Hicho tu.
Yep.
Tumalize na mashabiki.
Mashabiki bwana nawapenda sana. Karibuni sana. Naitwa Mkono wa Mkonole. Tembelea YouTube channel yangu ya Mkono Film. Na jambo jipya Mkono Film kama Mkono Film na kazi yangu sasa hivi mtazipata huko. Wamezoea wengi kuniona. Leo nipo kwa Mkojani, kesho niko kwa Tini, kesho twende kwa Ringo, lakini sasa hivi nakuja na Mkono Film na timu yangu. Kwa hiyo nenda YouTube, Andika Mkono Film, subscribe pale ili uweze kuona vitu vyangu.
Sawa.
Na jambo jipya linakuja, mashabiki nawapenda, endeleeni kunipenda kama mlivyonivumilia toka 2005 mpaka leo bado mpo na mimi. Endeleeni kunivumilia mpaka naingia kaburini. Nawapenda sana.
Yo, keep watching Kumekucha Media.